Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Sheikh Walid Alhadi Umar Kawambwa, kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya leo Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 9 2023, sawa na mwaka 1443 mfungo 6 kwa maana ya Rabiul Awwal. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwafikisha kutuamsha salama, na pia kwa mapenzi yake tumefanikisha jambo tuliojiwekea kwa ajili ya kumwezi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikumbukwe kwamba tupo katika mwezi wa mfungo 6, lakini tuna kauli mbiu ya mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali aliyotutaka tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Tumeona tuifanyie kazi kauli mbiu hii kwa vitendo, hasa kufanya aliyokuja kutuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vile ikizingatiwa huu ndio mwezi aliyozaliwa. Kwa hiyo tuna wiki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pia yenye kauli mbiu Mtume sallallahu alayhi wasallam na jamii. Tumejikita zaidi katika wiki hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kufanya kazi au huduma kwa jamii yote kama alivyokuwa mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye moja katika sifa zake na mambo aliyowapa umuhimu zaidi alikuwa kana yuinu ala nawaibi dari, akijitokeza katika kazi za ushirikiano pamoja na jamii mbalimbali pasi na kuwatofautisha dini za watu, madhehebu ya watu, kada, jinsia. Yeye alikuwa anakuja kifua mbele katika kufanya kazi na jamii. Kwa sisi leo kama BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, katika kuyaelekeza hayo tumekuja wengi sana katika soko hili la samaki la Feri kwa ajili ya kufanya usafi. Alislamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulul jannata illa nadhif. Uislamu ni usafi, Uislamu unaelekeza usafi. Kwa hiyo tumekuja kushirikiana na ndugu zetu wafanyabiashara wa samaki na wale wote ambao kwamba wanalisimamia soko hili wapate kuona namna gani tunashirikiana nao katika kulifanyia usafi soko letu hili, ili bahari ibaki kudumu na mazingira yake aliyoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile watu waone kwamba hizi ndio kazi zinazotakiwa zifanyike kwa pamoja. Lakini hatuachi kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye kwa uongozi wake bora uliojaa hekima, busara, uadilifu, kiasi ambacho kwamba tunaweza tukafanya mambo kama haya kwa salama na amani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe amani zaidi, busara, hekima na wote wanaomsaidia katika kazi zake hususan za kuongoza taifa hili. Kama mlivyoniona hapa, niko na viongozi wa serikali, lakini nipo na watu tofauti wa biashara chungu mzima tumekusanyika. Hii yote ni kwa sababu ya uongozaji wake uliokuwa mahiri, uongozaji wenye busara, uongozaji wenye uadilifu. Wito wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamii, tujitokezeni sana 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 katika kufanya kazi za kijamii, na ndio aliyokuwa anafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.